Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Ebana, jana Julai 19 mwaka 2018 ilikuwa ni Throwback Thursday, ambapo kwenye siku hiyo watu wengi huifanya special kwa kupost vitu vyao vya zamani ambavyo viliwafanya na kubaki kama kumbukumbu hadi leo hii. So mkali kutokea kwenye kundi la Weusi Joh Makini alionekana kutotaka siku ya TBT impite hivi hivi, so akaamua kupost picha yake ya miaka ya nyuma, enzi hizo bado akihaso katika game ya muziki wa HipHop na maisha ya kawaida. Of course Joh Makini alishare picha hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption inayosomeka hivi, aka hashtag Throwback Thursday. Hapa nilikuwa naitwa Rapture kabla tujaanzisha River Camp, na ngoma yangu ilikuwa inakimbiza ni Pasuka, enzi za madisco ya Metropole, Crystal Club, BOT, Chinese Beach Party, Chinese Beach Party za Lake Duluti na mengineyo. Alafu aka hashtag Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, alafu aka hashtag sioni daraja. Alafu akamalizia pia kwa kusema new music soon. So baada ya kupost picha hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, mmoja kati ya mashabiki walio comment katika post hiyo ni Pinde Isa, ambapo alicomment na kuandika, hapa ulikuwa unaamini bila HipHop hutoboi, lakini leo umeitupa mkono kwa kuwa muda umefika. Huweza kaza kama ulivyokaza kwenye Mfalme. Alafu Joh Makini akamjibu shabiki huyo akisema kuwa huo ni mtazamo wako na siwezi kuingilia bro, jifurahishe. Lakini mashabiki wengine walionekana pia kumshambulia Pinde Isa kwa kile alichokiandika, huku baadhi ya mashabiki wakisema kuwa hakuna limitation ya uwezo babu. Mwingine akisema kuwa sio kaacha HipHop au kalegeza, no, huyu amebarikiwa flows. Na mwingine pia alicomment na kusema kuwa huo ni ukweli, huo ni ukweli kaka, wamekuwa soft mpaka wanapitiliza. So na hizo ni baadhi tu ya comments ambazo mashabiki waliziandika kupitia kile ambacho amekiandika Joh Makini kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ili kupata more stories za entertainment kama hizi, usiache tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina letu la Millard Ayo, na pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kuendelea kupata stories kama hizi. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasambo.